Tayib, thumma dhakara almusannifu rahimahullahu ta'ala katika mlango huu babu ma jaa fi bayani anna sababa kufri bani adama wa tarkihim dinihim alghulu fi salihin, kwamba chanzo kilichowapelekea wanadamu kukufuru na kutoka katika dini yao ni kuchupa mipaka kwenye watu wema. Thumma dhakara qawla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima akhrajahu Ahmad fi al-Musnad wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaima wal Hakim wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wal ghuluwa fa innama ahlaka man kana qablakum al-ghulu. Iyyakum ay kalimatu tahdhir, mujitahadhari, mujitahadhari na kuchupa mipaka. Iyyakum wal ghuluwa, mujitahadhari na kuvuka mipaka na kuchupa mipaka. Na ghuluu inakuja katika aqida na inakuja katika ibada na inakuja katika adat. Mtu akavuka mipaka kwenye aqida au akavuka mipaka katika ibada au akavuka mipaka katika adat. Na iliyokusudiwa hapa ni alghuluu katika masala ya aqida. Kwa hivyo iyyakum, mujitahadhari, walghuluwa, na kuvuka mipaka. Fa innama ahlaka man kana qablakum alghulu, jambo ambalo limewaangamiza au katika jambo limekuwa sababu ya kuangamiza wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, alghuluwa, ay kuvuka mipaka katika dini. Hii hadithi kama tulivyosema ilipokewa na Imami Ahmad fi musnadihi na Ibn Majah na Ibn Khuzaima wal Hakim. Asema hadha alhadith dhakarahu almusannif rahimahullah, ay musannifu ameitaja biduni dhikri rawihi, bila kuitaja nani aliyoipokea. Waqad rawahu al-Imam Ahmad, na alipokea Imam Ahmad fi musnadihi na al-Imam Tirmidhi na Ibn Majah min hadithi Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Maana ya hadithi hii, yuhadhiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummatah, ay mtume anatahadharisha umma wake min az-ziyadati fi ad-dini ala al-hadd al-mashru'i, ay kuzidisha katika dini na kuvuka mipaka kwenye dini kiwango ambacho ni mashruu. Wa huwa amun, na jambo hilo ni jambo ambalo ni am fi jamii anwa'i al-ghuluwi, katika zile aina za kuvuka mipaka kwenye i'tiqadati, wa min al-a'mali, na katika vitendo. Wa min dhalika, kati ya hayo al-ghuluw fi ta'dhimi salihin, kuvuka mipaka katika kuwatukuza wema, mimma yakunu sababan fi ibadatihim, jambo ambalo huenda likawa ni sababu ya kuabudu. Thumma allala an-nahya 'anil ghuluwi biannahu huwa sababu fi halaki al-umami as-sabiqa, kisha akabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya katazo la ghuluwi kwamba ni jambo ambalo limepelekea kuangamizwa umma zilizotangulia. Wadhalika yaktadhi mujanabata hadihim, na hili tu la kuangamizwa linatosheleza kwamba yamaanisha watu kujiepusha na mwongozo wao. Fi hadha ib'adan anil wuqu'i fima halaku bihi, ili kuwekwa mbali na lile jambo ambalo limekuwa ni sababu wao kuangamia. Lianna almusharaka lahum, kwa kuwa kushiriki kati ya wao, fi baadhi hadihim, kwenye baadhi ya miongozo yao, yukhafu alayhi min alhalaki mithlahum, ni jambo ambalo la hochelea mwanadamu kuweza kuangamia kama wao. Munasaba alhadithi lilbab anna fihi nahya anil ghuluwi mutlaqa, kwamba ndani yake kuna katazo la kuvuka mipaka. Wa bayan annahu sababun lilhalaki fi dunya wal akhirah, na kubainisha vile vile ya kwamba ghulu ni sababu ya kuangamia hapa duniani na akhira. Fayadkhulu fihi nahyu, inaingia katazo la anil ghuluwi, kuvuka mipaka, fi salihin, min babi aula, ni jambo ambalo ni aula zaidi, liannahu sababun lishirki, kwa kuwa ni sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa faida ya hii hadithi, iyakum walghuluu fi ddin, annahyu anil ghuluwi wa bayanu sui aqibatihi, kukatazwa na jambo la kuvuka mipaka na kubainisha kwamba ni mwisho wake si mwisho mzuri, si mwisho mwema. Al-i'tibar ni kuzingatia, biman sabaqana, kwa aliyetutangulia, min al-umami, Litajannubi ma waqa'u fihi min al-ikhta, ili kujiweka mbali na kujiepusha na yale makosa ambayo wao wametumbukia ndani yake. Hirsuhu sallallahu alaihi wasallam, ay hirsi aliyokuwa nayo Mtume ala najati ummatihi, kwamba umma wake upate kusalimika minashirki, na shirki, wa wasailihi, na njia ambazo zampelekea mtu kumshirikisha, wa bu'dihim anhu, na kujiweka mbali, bu'dihim, na wao kuwa mbali na jambo hilo. Kadhalika alhathu ala al-i'tidal, twahimizwa kufanya uadilifu, ay kuwa kati na kati, fil ibada wa ghairiha, baina janibai al-ifrati wat-tafrit, ay baina ya janibu mbili za kuvuka mipaka na kupuuza. Muislamu awe kati na kati, asiwe ni mwenye kudharau ibada na kupuuza ibada, wala asiwe ni mwenye kuvuka mipaka. Anna alghuluwa fi salihina, kwamba kuvuka mipaka kwenye watu wema, sababun lilwuqui fi shirki, ni sababu ya mwanadamu kuingia kwenye shirki. Shiddatu khawfihi sallallahu alayhi wasallam min ashirki watahdhiri anhu, shiddatu khawfihi ni khofu aliyokuwa nayo Mtume, tena khofu zaidi, khofu kubwa alayhi salatu wassalam juu ya umma wake na jambo la shirki na kutahadharisha umma wake na shirki. Wallahu almusta'an. Thumma ba'da dhalika almusannif rahimahullah akataja hadithi nyingine katika mlango huu wali Muslimin, ambayo ilipokewa na Imami Muslimin fi sahihi, kadhalika na alimami Abi Dauda na alimami Ahmad, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume amesema halaka almutanatti'una, halaka almutanatti'una, halaka almutanatti'un. Maneno haya ameyasema mara tatu. Almutanatti'un humul mutaammiquna fi shay'in min kalamin wa ibadati wa ghairiha. Asema almutanatti'un ni wale ambao almutaammiqun ay almutashaddidun, wenye kufanya shidda, wenye kutaamuq, kuzama zaidi, kufanya ghuluu katika jambo, imma kwenye maongezi au katika ibada. Leo za kuta mtu anatanattu hata kuzungumza, anapoongea ajilazimisha, ajikalifisha, ajikaza. Zungumza kawaida tu, kwa nini mpaka ujikalifishe mpaka taamuq? Au katika qiraa au katika ibada au mambo mbalimbali. Haya maneno Mtume alayhi salatu wassalam ameyataja mara tatu, au maneno haya ameyakariri mara tatu: halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, halaka almutanatti'un, thalath. Ay qala hadhihi alkalima thalatha marratin mubalagha fi aliblaghi watta'lim, ili kufanya mubalagha katika kufikisha na kuelimisha. Almaana alijmali lilhadith, ay maana ijmali ya hadithi. Yuwaddihu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anabainisha Mtume alayhi salatu wassalam, anna at-ta'ammuqa fi al-ashya, kwamba kufanya tashaddud kwenye vitu, walghuluwa fiha, na kuvuka mipaka, yakunu sababan lilhalak, ninakuwa ni sababu ya watu kuangamia. Wa muraduhu sallallahu alayhi wasallam, na maksudio yake annahyu an dhalika, annahyu an dhalika, ay kukataza kufanya hivyo. Munasabatu alhadithi lilbab, ay munasaba wa hii hadithi na mlango, anna at-tanattu'a min alghuluwi almanhiyu anhu, ay kufanya tashaddud ni katika mambo ambayo yaliyokatazwa. Wayadkhulu fi dhalika, na inaingia katika hilo at-tanattu fi ta'dhimi salihin, ay kufanya tanattu'i na taamuqi kwenye kuwatukuza wale watu wema, ila alhaddi, kwa namna ambavyo yufdhi ila shirki, huenda ikampelekea mtu kwenye shirki, yani akafanya mtu ghulu katika kuwasifu, katika kuwataja, ikawapelekea watu kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yustafadu min alhadithi, ay miongoni mwa fawaida ya hii hadithi, alhathu ala ijtinabi tanattu fi kulli shay, kuhimizwa juu ya kujiepusha na tanattu kwa kila jambo, la siyama alibadat, hasa katika ibadat, wa taqdiri salihin, na kadhalika kukadiria na kuwatukuza watu wema. Jambo la pili, alhathu ala al-i'tidal, twahimizwa kufanya uadilifu fi kulli shay'in, katika kila kitu.
Shiddatu hirsihi, kadhalika hirsi aliyokuwa nayo Mtume ala najati ummatihi, ili umma wake upate kuokoka fi dunya na uokoke siku ya Kiyama. Wajtihaduhu fi aliblaghi sallallahu alayhi wasallam, na kadhalika kufanya ijtihad katika kufikisha, fi iblagh arrisala, kufikisha ujumbe. Babu thumma ba'da dhalika dhakara almusannif rahimahullah, baada ya kukamilisha mlango huu ambao uliokuwa ukizungumzia kwamba sababu ya wanadamu kuacha dini yao na kukufuru ni kuvuka mipaka katika kuwapenda na kuwaadhimisha wale watu wema. Akataja mlango ambao una ilaqa na mlango uliopita, babu ma jaa min at-taghlidhi fi man abada Allah inda qabri rajulin salih fakaifa idha abada, mlango ambao unaonesha hatari na ubaya na uovu kwa yoyote anayemwabudu Allah inda qabri rajulin salih, mbele ya kaburi la mtu mwema. Yani mtu anakwenda kwenye kabri lakin anasali lillah, anasali mbele ya kabri au anaomba dua Allah ampatie anayoyataka, lakin inda qabri rajulin salih, mbele ya kaburi la mtu mwema, akiitakidi pale mahali ni pahali bora patukufu hakadha. Fakaifa idha abadahu, je, ikiwa yeye mwenyewe atamwabudu yule, atamuomba yeye? Wallahu almusta'an. Fi sahihi an Aisha anna Umma Salama, katika sahihi al-Bukhari na Muslim na katika kadhalika Musnad al-Imam Ahmad, kutoka kwa Aisha anna Umma Salama, kwamba Umma Salama dhakarat li Rasulillahi kanisatan, alimtajia Mtume kanisa raataha bi ardhi al-Habasha, ambalo ameliona alipoenda Habasha. Wama fiha min as-suwari, na michongo iliyokuwemo ndani ya lile kanisa. Faqala, akasema, ulaika idha mata fihim ar-rajulu salih, yani hao mlioona huko na mlioyaona huko, alikuwa akifa mtu mwema, au al-abdu salih, banau ala qabrihi masjida, hujenga kwenye kabri lake masjida, ay msikiti. Wasawaru fihi tilka suwar, na wakachonga michongo hiyo. Ulaika shiraru lkhalqi inda Allah, hao ndio viumbe wa ovu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fahaulai jamau baina fitnatain, hawa wamekusanya baina ya fitna mbili, fitna alquburi wa fitnati tamathil, ay fitna ya kusujudia makabri na kusali inda alqubur, na kadhalika fitna ya kuchora masanamu. Allahu almustaan. Munasaba wa mlango huu juu ya kitabi tauhid, hiya bayanu anna ibadat Allah, ni kubainisha kwamba kumwabudu Allah inda alqabri, mbele ya kabri, wasila ila shirki almunafi litauhid, ni jambo ambalo ni wasila, ni njia inayompelekea mtu kwenda kwenye shirki ambayo inapingana na tauhid. Na hili jambo ayuha lahiba liko la shuhudia, la watu wanalishuhudia. Misikiti iliyojengwa kwenye makaburi au makaburi yaliyozikwa mbele ya msikiti, wangapi ambao wanatoka watokako kwa nia ya kuja kuswali kwa ajili ya ile kabri, au wengine hata huja inda alqabri wakawa wanawaomba wale waliozikwa pale. Wallahu almusta'an. Tayib, Aisha radhiallahu ta'ala anha atisimulia kutoka kwa Umma Salama. Ummu Salama hiya ummu almu'minin Hindu bint Abi Umayya, jina lake ni Hind bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya al-Qurashiyya, ambaye alipofiwa na mumewe Abu Salama akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikufa mwaka wa 62 radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Naam, lakini insha Allah alwaqt la yasmahu lana, kwa hivyo insha Allah biidhnillahi ta'ala tutaelezea vizuri hadha albab fi ad-dars alqadima biidhnillahi ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.